Naam, habari gani mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, naitwa Imelda Mtema. Mambo yale hali exclusive, tunaendelea na watu exclusive na vitu exclusive. Basi leo bwana, nimeweza kupata bahati ya kukutana na mzungu wa Mwananyamala. Yeye mwenyewe anapenda kujiita mzungu wa Mwananyamala, na tutaenda kuzungumza naye mambo mawili matatu. Unajua sasa hivi ameanza kutrendi kwenye mitandao ya kijamii na watu wengi wanashangaa inakuwaje mzungu hivi ana mambo, ana neno lake moja hivi, acha njaa.
Babu.
Nisikilize, mzungu mwenyewe ananipenda, ananiangalia kino, afu huyo anakuja.
Umeelewa?
Oya kausha, kausha.
Sikiliza, kausha, kausha. Hey baby.
Mambo mchumba. Wewe vipi?
Oya, huyu mchumba wako kivipi babu?
Oya tulia wewe, oya tulia wewe bwana.
Mchumba wako kivipi? Babu nitakuja
Ah,
Babu sikiliza.
nikuharibie babu,
Oya ngoja.
pole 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 pole, sikilizeni, siwataki wote, acheni njaa.
umeelewa?
Tutaenda kuzungumza naye na tutajua ametokea wapi, imekuwaje basi na akaingia kwenye mambo hayo. Ungana na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera ni naye Juma. Tutaenda kuwaletea kitu kizuri sana na mzungu wa Mwananyamala, jina lake kabisa ataenda kutuelezea mwenyewe.
Global Exclusive.
Mambo poa, mzima?
Poa vipi? Mzima.
Unaitwa nani kwanza, jina lako kabisa?
Ah, naitwa Rita.
Rita nani?
Rita Frenzel. Yeah.
Rita, wewe ni raia wa wapi?
Natoka California.
Marekani.
Yes.
Imekuwaje Marekani mpaka Bongo tena Mwananyamala Uswahilini?
Naweza kuishi popote, yes.
Umekuja Tanzania kufanya nini?
Nafanya kazi Dar hapa. Nafanya kazi Arusha pia. Yeah, nafanya kazi sana. Yeah.
Na kazi ambayo unayofanya ni hii ya sanaa ya comedian?
Yes. So, nafanya videos. Yeah.
Vitu gani umeweza kufanya zaidi katika sanaa ukiweka hii comedian ambayo unafanya ya mzungu?
Nimefanya like short films Marekani zamani. Yeah, short films na comedian pia. Na music video. Yeah.
Umekutanaje na kina Romi, hii kampuni ambayo sasa hivi mnafanya hivi vichekesho mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii?
Nimeona Rami at Shishi Food. And then we talk about projects, that kind of thing. And then nimeenda hapa at here, House of Memories. Yeah, so then I met everybody else. And then tumefanya kazi pamoja. So it's been good, yeah.
Kwa hiyo umekutana na Romi kwa Shishi Food, kwa mkewe Shishi.
Yes. Nimeona Shishi pia.
Kwa hiyo Shishi ndo amewaunganisha wewe na Romi.
I have like rafiki yangu, anajua rafiki yangu na anajua Rami. Yeah.
Rafiki yako anajuana na Romi ndo akakuunganisha na wewe.
Yeah.
Ni kipande gani cha comedy ambacho umekifanya kinachoendelea sasa hivi kuonekana kwenye mitandao na unakipenda, ni kipande kipi?
Oh, that's a hard one. I think I like the one I just did a new one. And we filmed it right here outside in J. So yeah, that one's funny. So nimecheka sana sana.
Ulicheka sana.
Shoot, yes.
Kwa nini ulicheka?
Nacheka sana, like they make me laugh. They're funny.
Ah, kuna mtoto mmoja kidosi kajichanganya kwa mabouncer watu wa gym.
Kwa umepiga zile
Ah, unaambiwa kachoka chakali.
Acha uongo. Una lolote.
mtume roho yangu.
Kimoja chali.
Ai ai.
Unakibamia. Unajuta ku.
Wewe una miaka mingapi?
27.
Na 27 umeolewa?
No. Hapana.
Je, una mtoto?
No, hapana.
Kwa nini? Na watu wengi wanafahamu kwamba wewe ulishawahi kufanya interview ukasema yani unaogopa kabisa kupata mtoto. Kwa nini?
Yeah, sitaki like kutunza watoto.
Kwa nini hutaki kutunza watoto?
Like responsibility, like nataka kufanya kazi too much.
Kwa hiyo na maana unaweza ukapata mtoto miaka 37 ijayo.
37, yeah, okay. That's fine.
Na ndio uko poa kwako.
Yeah, niko poa. Maybe like 40.
Sasa unaishi wapi? Yaani unaishi wapi hapa Dar es Salaam?
Mwananyamala, Uswazi.
Kwa nini Uswazi?
Oh, napenda. It's nice. Nzuri sana. Karibu na like kila kitu, like mjini katikati mjini. Yeah.
Watu wengi wanajua unakaa Masaki huko, Stabei. Kwa nini yani uliamua kwenda Uswazi?
Ah, no, like Masaki ni ghali sana. Ni nzuri lakini ghali sana, so no. But yeah, naweza kuishi popote. Yeah.
Na unaweza kula ugali, sio?
Yeah, nakula ugali na mchicha na maharage. Yeah, na wali.
Na kingine nini?
My favorite is mchicha, but I also napenda makande, chapati. Yeah, kila kitu.
Mara nyingi unapenda kutumia acha njaa.
Yeah.
Hii ikoje kwenye hiyo kitamshi chako? Maana ukifanya unaambia wewe acha njaa. Kwa nini umeamua kuzungumza sana hiyo kuitumia?
Watu wengi hapa wanafikiri kwamba wazungu wana hela sana, wana pesa sana, lakini like wasibabaishwe na rangi. So we're just same, same. Like don't assume just because someone looks a certain way, they live a certain way. Yeah.
Ni msanii gani ambaye unampenda kwa hapa kwetu Tanzania?
Nasema Diamond na Zuchu waoane sasa.
Aha, umesema unapenda Zuchu na Diamond waoane. Kwa nini?
Like waone pamoja siku zote.
Rita, unapenda kupika?
Yes, napenda sana kupika.
Unapika nini?
Napika mchicha, wali, mboga mboga.
Ugali je?
Kidogo. Yeah.
Je, umeshawahi kujifunza kupika vitu mbalimbali pale kwa Sishi?
Like nimekula shishi food, but nitajifunza kupika.
Kule Mwananyamala Uswazi unakaa na nani?
Nakaa na rafiki yangu.
Mtanzania?
Yes.
Kwa hiyo ni boyfriend huyo.
No. Mpenzi yangu anaishi Arusha. Yeah.
Mpenzi wako ni Mtanzania lakini.
Yeah.
Kitu gani ambacho umekipenda hapa nchini kwetu Tanzania?
Napenda vitu vingi. So napenda like the bahari na Zanzibar na mlima and the watu. Yeah, a lot of things.
Kuna tofauti gani kati ya watu ambao ulikuwa unaishi nao Marekani na hapa Tanzania ambapo ni nchi kabisa ngeni kwako?
Hapa watu wengi ni like honest, like wanasema like truth.
Wanasema ukweli.
Yes, and then Marekani, it's like wana haraka sana. And then hapa like vitu ni pole pole.
Taratibu.
Taratibu sana, yeah.
Au unatarajia kuondoka lini?
Oh, hapa? Sitaki kuondoka. Sitaki, nataka kukaa hapa.
Kwa nini?
Because napenda sana. Like napenda kufanya kazi hapa, napenda kufanya video hapa. Yeah.
Unamjua aliyeimba anajikosha?
Yeah, Harmonize.
Nani?
Harmonize. Yeah.
Hebu imba basi kidogo.
Yes.
Imba kidogo.
No. I'm ogopa, naogopa kuimba like in front of many watu wengi wanaangalia.
Hiyo
No, sipendi kuimba.
hiyo anajikosha, unaimba kidogo tu chorus.
No. Naimba peke yangu like when there's amna watu hapa. Umenielewa?
Nimekuelewa kabisa. Kitu kingine ambacho unapenda kuzungumza kizuri kwa Watanzania?
Vitu vingi like napenda kutembea. It's very nzuri sana like the landscape. Napenda kuangalia wanyama. Napenda chakula. Chakula like ni nzuri sana. Napenda kupika, yeah.
Kitu gani ambacho unapenda kuzungumza kuhusiana na HD?
Yeah, so nataka like napenda kufanya kazi na yeye like sana sana. So much fun and yeye ni like chekesha? How do you say anachekesha? Yeah, anachekesha sana sana. So anacheka sana nafanya kazi na yeye, yeah.
Na nyumbani wako wazazi Marekani
Yes, but like familia yangu hawaishi Marekani. Yeah.
wanaishi wapi?
Bahamas, and then nina kaka, and then kaka angu anataka kuishi popote, lakini si Marekani. Yeah.
Kwa hiyo wewe unaamua kuishi Tanzania eh?
Nataka kukaa hapa, and then maybe kaka angu atatembelea hapa pia. Yeah.
Na harusi yako itafanyika hapa pia.
Oh, maybe, labda, sijui.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, nafikiri mmeweza kuona tulikuwa tuna wakati mdogo sana na Rita, lakini angalau mmeweza kumsikia Rita ameanza sasa kuwa ni mtu ambaye anaonekana kwenye vichekesho mbalimbali ambavyo vinapita kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia watu wengi wametokea kumpenda Rita kutokana anavyoigiza, lakini pia kwa Kiswahili chake anachozungumza. Nafikiri tutaendelea kufanya interview mbalimbali na Rita na yeye, kwa sababu bado anaanza kujifunza Kiswahili na mwisho siku ataweza kuongea vizuri kabisa Kiswahili. Mimi naomba nikushukuru sana, ulikuwa na mimi Imelda Mtema, nyuma kamera niko naye Juma, lakini pia namshukuru sana Rita kwa kuweza kuzungumza. Tumezungumza vizuri kidogo kidogo, lakini mwisho wa siku tumeweza. Mimi naomba nikusii uendelee kutizama Global TV Online. Asante.
Karibu TechFix Tanzania Limited kwa suluhu za matatizo ya saketi ya simu IC, Integrated Circuit na ubadilishaji wa vifaa vyote vya simu, phone accessories replacement, kama betri, kamera za mbele na nyuma, vioo vya simu vya mbele na nyuma na mikanda ya simu. Hakuna janja janja kwenye utengenezaji wa IC, sakiti ya simu, kwani tunatumia teknolojia ya kompyuta kutambua tatizo na kutengeneza simu.
Na karibu
Karibu ofisini kwetu Kariakoo, jengo la China Plaza, ghorofa ya pili, ofisi namba 224, au wasiliana nasi kupitia nambari 0754690690 au 0687169333.
ba.
Website, Instagram na Facebook andika TechFix Tanzania au WhatsApp namba 0629072046.